Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa laitaka taifa la Rwanda kukoma mara moja kuunga mkono waasi wa M23 wanaoendelea kutatiza usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi nchini Nigeria limesema limefaulu kuwaua magaidi 80 wakati Hamas ikiwarejesha mateka wapatao 16 wa Israeli. Na tatu wiki hii wameripotiwa kuendelea kusonga mbele katika maeneo kadhaa ya jimbo la Kivu Kusini na Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza likitaka nchi ya Rwanda kuacha mara moja kuunga mkono waasi hao wa M23. Undani wa taarifa hii na Caro Coril.
Ripoti zinasema waasi hao wanaoungwa mkono na wanajeshi wa Rwanda wapatao 4,000 kwa mujibu wa wataalam wa Umoja wa Mataifa, kwa sasa wapo kwenye maeneo mengi ya majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, eneo hilo la DRC lenye utajiri wa madini. Siku ya Ijumaa, kwa kauli moja, wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio kulaani waasi wa M23 kuendelea kusonga mbele na kuchukua maeneo zaidi mashariki mwa DRC. Wajumbe hao wameitaka Rwanda kuacha kutumia jeshi lake kuunga mkono waasi hao na kuondoa kikosi chake mashariki mwa DRC bila ya masharti yoyote. Azimio hili limekuja wakati huu Umoja wa Mataifa ukisema mapigano yanayoendelea yamesababisha na Uganda. Wiki hii pia Umoja wa Ulaya ulimwagiza balozi wa Rwanda jijini Brussels kushinikiza wanajeshi wa nchi yake waondoke katika ardhi ya DRC. Naye waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio katika mazungumzo yake na rais wa Kenya William Ruto, ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, akitoa wito wa usitishwaji wa mapigano na kusisitiza mwafaka wa mzozo huo upatikane, akisisitiza matumizi ya nguvu hayawezi kuleta suluhu.
Na msikilizaji, tukisalia nchini DRC ni kwamba mkuu wa jeshi katika kikosi cha ardhini Kanali Ndayawele yuko kule Bunia kwa mkutano na viongozi wa ngazi ya juu wa jeshi la Uganda kuendelea kuweka mikakati ya namna ya kukabiliana na waasi hasa katika eneo la Bunia na waasi wa ADF. Msikilizaji, kumbuka kwamba wanajeshi wa Uganda wapo katika eneo hilo la Bunia kukabiliana na waasi wa ADF. Kwenye taarifa zaidi, wakazi wa mji wa Kamanyola huko Kivu Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako wakazi wake wamekimbia kutokana na uvamizi wa M23, wamevuka mpaka na kukimbilia Bugarama upande wa Rwanda na wengine kwenda nchini Burundi. Mwandishi wetu Christopher Karenzi amekuwa mpakani Rusizi na hii hapa ripoti yake.
Hawa ni baadhi ya wakazi wa Kamanyola wa DRC waliokimbilia katika eneo la Bugarama, Rwanda. Wanaeleza ni kwa nini wamekimbia.
She tulikuwa tulitoka tukadogo, lakini tusharudi. Hatukuhangaika sana. Japokuwa njala, chakula ilikuwa bei sana. Ndio ndazi mwa 1500, kigozi abunga 2000 francs. Hivi tunatoka emea. Tunabebea watoto waende bakuli.
Nilikuwa naanza nisikie bikwaye, wakaniambia seme biko bien nikuye.
Baadhi ya wakazi waliokuwa wamekimbilia porini nchi jirani ya Burundi wakihofia M23 wameanza kurejea pia, kama anavyoeleza Eric Agustin.
Wameshaanza kurudi, nadhani wa mingi wote wameshakuwa wamefika kwenye mwingine. Wewe walikuwa wamevuka ngambo wa Urundi ndo wangali kule, lakini wako wanakuja polepole. Kwa hiyo mwingine inaanza kuendelea.
Wilaya ya Rusizi ambayo ilipokea wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapakana na Bukavu upande wa DRC na mpaka wa Ruhwa upande wa Burundi. Christopher Karenzi, Rusizi, RFI Kiswahili.
Polisi nchini Kenya wameanzisha uchunguzi kuhusiana na moto ulioteketeza sehemu ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, moto uliosababisha hofu miongoni mwa wasafiri. Mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu magharibi mwa taifa la Ethiopia umesababisha vifo vya watu 15, watu wengine 200 wakiripotiwa kuambukizwa. Maafisa wa afya eneo hilo wamesema maeneo kadhaa nchini Ethiopia yameathirika na ugonjwa huo pamoja na mataifa ya Sudan na Angola ambayo pia yameripoti mlipuko wa ugonjwa huo wa kipindupindu. Nchini Ethiopia, vikosi vya kisiasa kutoka Sudan vimehitimisha mashauriano jijini Addis Ababa hapo jana bila kuafikia makubaliano, wakati huu duru mpya ya mazungumzo iliyoitishwa na Umoja wa Afrika ili kuunganisha pande zinazohasimiana nchini Sudan ikiendelea. AU ilifanya mashauriano ya kina mwezi Julai mwaka uliopita kujiandaa kwa mazungumzo ya kisiasa kati ya vyama vya Sudan. Duru ya pili ya mwezi Agosti ilijumuisha muungano wa uratibu wa Sudan People's Liberation Movement ikiongozwa na Abdulaziz Al-Hilu pamoja na Abdelwadi Mohamed Nur.
Jeshi nchini Nigeria limesema operesheni ya kijeshi nchini humo imechangia kuuawa kwa magaidi wapatao 82, wengine wapatao 188 wakikamatwa na kuokolewa kwa mateka 93 kwa kipindi cha juma moja lililopita. Jeshi nchini humo likisema kwamba operesheni hiyo itaendelea ili kukabiliana na utovu wa usalama ambao umekuwa ukichangiwa na makundi ya watu waliojihami ambao wamekuwa wakiwateka raia na kisha baadaye kuitisha pesa kabla ya kuachilia mateka hao huru. Nchini Ghana, taifa hilo linakabiliwa na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu unaokua kwa kasi, huku maelfu wakiambukizwa na watu wengine mamia wakipoteza maisha. Ugonjwa huo ambao husababishwa na bakteria awali uliibuka katika mkoa wa Accra, lakini sasa umeathiri maeneo mengine ya kati, magharibi na mkoa wa Ashanti. Na zaidi ya kesi 6,100 zimeripotiwa huku vifo vya watu 51 pia vikirekodiwa. Rais wa Tunisia Kais Saied ameagiza sheria inayodhibiti mikopo nchini humo na ambayo imekuwa ikifadhiliwa na Benki Kuu kufanyiwa marekebisho, hilo likiibua wasiwasi miongoni mwa wadau wanaohisi kwamba litachangia Benki Kuu nchini humo kukosa hadhi. Kundi la Hamas limewarejesha mateka 6 wa Israeli ikiwa ni katika mwendelezo wa kutekeleza mkataba wa usitishaji vita uliopatikana mwezi Januari mwaka huu. Jason Sagini anakamilisha taarifa hii.
Raia hao wa Israeli wameachiwa huru huku familia ya Shiri Bibas, mwanamke aliyeuawa na wavulana wake wawili, wakisema wameutambua mwili wake baada ya kurejeshwa. Wanajeshi wa Israeli wamethibitisha kuwasili kwa mateka hao katika ardhi ya nchi yao na kukaribishwa na wapendwa wao. Tangu kuanza kutekelezwa kwa mkataba huo wa usitishwaji vita, mateka 24 wa Israeli wameachiwa kutoka ukanda wa Gaza, huku Israeli nayo ikiwaachia wafungwa zaidi ya 1,000 wa Kipalestina. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amekuwa akipokea shinikizo kutoka kwa raia wa nchi yake na ukosoaji mkubwa kuhusu namna alivyoshughulikia uokoaji wa mateka hao. Hamas na Israeli kila upande umeendelea kutekeleza mkataba uliositisha vita, huku wajumbe kutoka pande zote wakijiandaa kujadiliana kuhusu awamu ya pili ya utekelezwaji wa mkataba wa kusitisha mapigano.
Wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov atazuru taifa hilo hivi karibuni kujadili masuala ya kikanda, hasa usalama pamoja na dunia. Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez amesema mkataba wa kusitisha vita nchini Ukraine haustahili kulazimishwa kwa Ukraine wakati huu akijiandaa kuzuru Ukraine. Amani nchini Ukraine na usalama barani Ulaya hauwezi kulazimishwa, amesema Sanchez ambaye ataanza ziara yake Kiev siku ya Jumatatu, wakati Ukraine ikijiandaa kuadhimisha miaka 3 tangu kuvamiwa na Urusi. Rais wa Ufaransa wakati huu Emmanuel Macron amesema atafanya mazungumzo na mwenzake wa Marekani Donald Trump kwa mshawishi asiwatese washirika wake kwa kuongeza ushuru kwa bidhaa kutoka Ulaya.